Naam, moja kwa moja sasa tuelekee katika yale maandalizi ya mkutano mkuu wa wajumbe wa chama cha ODM ambao unatarajiwa kufanyika kesho, na tunaarifiwa kwamba kongamano la kitaifa la chama cha ODM basi linatarajiwa kuandaliwa hapa jijini Nairobi. Kongamano hilo linatarajiwa kuafikia maamuzi mbalimbali ambayo yatakuwa ni mazito na yatakayochukua ama yatakayoamua mkondo wa chama, ikiwemo ushirikiano wake na chama cha UDA. Mwanahabari mwenzangu ambaye ni Alan Ochanda bila shaka yuko katika maeneo hayo kwa sasa kuangazia zaidi kuhusiana na maandalizi ya mkutano huu ambao unatarajiwa kuanza hapo kesho.
Na Manzu, kama unavyotazama nyuma yangu ni kwamba maandalizi yanakamilika, na kwa sasa iwapo uasisi utafanywa basi inakaribia asilimia 95, kwa sababu tayari lile jukwaa ambalo linaweza kuonyesha kwa ukitizama rangi za chama cha ODM hapa ikiwa ni chungwa na pia ile samawati, yani blue, ambapo ni mchanganyiko, na pia ukitizama upande huu mwingine wa kushoto viti vimeweza kwa tayari vimeweza kuwa vikivishwa vile ama vitambaa vyeupe, vingine vyeusi, ikitegemea tu pengine ni nani watakuwa wakiweza kutumia viti vile. Ila kumbuka kwamba ni mkutano wa chama cha ODM, ila lazima kwa sasa uweze kuwa ukiweza kusema ni ODM mrengo upi? Ni mrengo ule ambao sasa unajulikana kama Linda Ground ambao unaongozwa na seneta wa Siaya Oburu Oginga. Kumbuka kwamba watakuwa wakiweza kuandaa mkutano huu hapo kesho, na awali ulikuwa mikutano ya aina hii awali ilikuwa ikiitwa NDC, yani National Delegates Conference, ila kwa sasa mwenzangu Dan akiweza tu kuangalia pale, kupiga kamera pale, unaangalia inaitwa SDC, yani Special Delegates Conference. Kinyume na awali ambapo ilikuwa inajulikana kama NDC, kwa sasa inaitwa SDC. Ila kama tu ulivyotaja ni kwamba maamuzi mazito huenda yakawa yakifanyika hapo kesho, kwa sababu kumbuka kwamba tangia kuweza kuaga kwa mwanzilishi wa chama cha ODM Raila Odinga, pamekuwa na mageuzi chamani, pamekuwa na ule mdahalo kuhusu ushirikiano wao na chama cha UDA na hodha wake akiwa ni Rais William Ruto. Ila wale ambao walihisi ni kana kwamba pengine kuna ukinzani wa maslahi kama vile seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino na yule seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, miongoni mwa viongozi wengine waliweza kuwa wakiweza kutofautiana na wenzao ambao ni walinda Ground, nao wale wengine wakijiita Linda Mwananchi, ambao pia wameweza kuapa kwamba watakuwa wakiweza kuendelea na mkutano wao hapo kesho hapa jijini Nairobi, licha ya mbunge wa Makadara ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Nairobi Bwana George Aladwa kuweza kuapa kwamba wao kama ODM mrengo wa Linda Ground hawatakuwa wakiweza kukubali mkutano mwingine kwa ukiweza kuendelea huu wa hapa ukiwa ukiendelea. Na hivyo ukitazama hapa baadhi ya maamuzi ambayo pengine tunataraji kwamba huenda yakawa yakifanywa pengine ni kuweza kuasisi na kuhakikisha kwamba wanawaeleza wale ambao ni wawakilishi ama wale delegates kutoka sehemu zote nchini na wafuasi wao nchini kuhusu ni jinsi vipi wanataka kushirikiana na chama cha UDA, na pia ni adhabu ipi, hatua zipi zinachukuliwa dhidi ya wale ambao wanaonekana ni kana kwamba ni waasi, wale ambao walitofautiana na msimamo wa upande wa Linda Ground, yani upande sasa ule wa Linda Mwananchi, ni pengine ni adhabu gani watakuwa wakiweza kuitoa. Ila majuma mawili yaliyopita, unakumbuka kwamba yule ambaye ni mwanawe hayati Raila Odinga, Winnie Odinga, ambaye ni mbunge wa EALA, aliweza kuwa kupendekezwa kama atakayekuwa akichukua nafasi ya naibu kinara wa chama cha ODM. Kumbuka Winnie awali alikuwa ametofautiana na mjomba wake Oburu Oginga kuhusu pengine ufaafu wake wa kuongoza chama cha ODM. Ila kwa sasa na kisha baadaye akaonekana ni kana kwamba alikuwa akiweza pengine kuungana na ule upande wa Linda Mwananchi, ila baadaye ni kana kwamba ameweza kushawishika na sasa anaonekana ni kana kwamba atakuwa akikumbatia na kukubali lile Pendekezo la kuwa naibu kinara wa chama cha ODM, ila hilo pia litakuwa likiweza pengine kubainika hapo kesho, kwa sababu alikuwa alipendekezwa majuma mawili yaliyopita, na hivyo iwapo atafika hapa na kuweza kuchukua nafasi hiyo, basi ni bayana huenda atakuwa akiweza kuchukua nafasi hiyo ambayo atakuwa anachukua nafasi ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, ambaye kwa sasa kando na gavana wa Kisii Simba Arati na mwenzake wa Mombasa Abdulswamad Sharif, wao ndio manaibu wa kinara wa chama cha ODM. Na hivyo Osotsi ambaye ameweza kutofautiana na mrengo huu sasa pengine atakuwa akiweza kupokonywa wadhifa ule na kuweza kukabidhiwa kwa Winnie Odinga. Na hivyo hayo ni baadhi ya maamuzi ambayo pengine huenda kaathiri hata zaidi mkondo wa chama cha ODM, na hivyo pengine waweze kuwa wakiweza kurejea kwa wananchi kuweza kuwaelezea haya ndio mageuzi ambayo tumeweza kuyafanya chamani, na hiki ndicho pengine kilichoweza kutushinikiza kuweza kufanya hivyo. Hivyo Manzu, tutakuwa bado tukiweza kukita kambi hapa, pengine wakati ambapo viongozi watakuwa wakiweza kufika hapa kuweza kuasisi jinsi vipi maandalizi yanaweza kuendelea, tutakuwa bado tukiweza kuzungumza nao kuweza kupata pengine jinsi mambo yalivyo hapa, ila tazama pengine matayarisho ni kama yanakaribia kukamilika. Manzu.
Asante sana Alan Ochanda kwa maandalizi ama taarifa ya maandalizi hayo ambayo tutakuwa pia tunaangazia kuanzia kesho vyema kabisa kuhusiana na mkutano huo maalum wa wajumbe.